Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tunaangaliwa na Tanzania yote, ungepata dakika 2 tu usikie watu ambao walimchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sauti yao na kwa kufanya upendo mkubwa. Apumzike, asimame imara. Watu wa Simanjiro wako na yeye. Hata leo wale ambao wanasema UCHAGUZI ulikuwa ni batili, waambieni warudie UCHAGUZI sasa hivi. Watu wa Simanjiro watamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi zaidi. Kweli sio kweli, watu wa Simanjiro? Wangapi watamchagua Rais Samia kama ingesemekana UCHAGUZI uko sasa hivi? Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nasubiri maelekezo yako, nipo tayari kutekeleza, kwa sababu serikali hii imenipa heshima ya kuwa ndani ya serikali kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe. Ninashukuru kwa niaba ya watu wa Simanjiro. Mwenyezi Mungu akubariki huko unakoenda, wasalimie na mshukuru Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais kwa niaba ya watu wa Simanjiro. Asanteni watu wa Simanjiro, Mungu awabariki sana. Lakini naomba nimshukuru mkuu wangu wa mkoa, nimshukuru sana DC wangu. Asanteni, asanteni. Wakati wa UCHAGUZI hatukuwa na tukio hata moja ndani ya mkoa wetu na ndani ya Simanjiro. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asante sana.